My name is Mwikali Mary, and this is Inspiration Monday. And on the Everyday Woman today, we're talking about widows in Kenya, basically. And today, we're going to go back to the roots because the women who are here today are not just women who are taking care of other widows or things pertaining other widows, but they themselves have gone through the same. And it comes from a personal point for them to be able to stand in the gap and feel the need to help other women who are going through the same. It could be from your family, from your community, from the government as well. So a lot of things are going to be discussed here today, and I'm super excited to have three amazing women with me. Karibuni sana. Nataka tuanze na introductions na pengine una represent sehemu gani, because I understand you have different places where you represent.
My name is Gladys Sanya Nyang'au. I'm a widow from Gusii community. I am a founder of Rise Up Widows, which is based in Kayole, Komarock.
Okay.
But I have other groups under the same Rise Up in Molo, Nakuru, and Kisii and Nyamira.
I'm Pauline Kanini Muthusi. Muthusi is my father. Nilikuwa mke wa late Pastor Eric Makau. So in other words, pastor's wife for today.
Yes, muhimu sana.
Muhimu sana na ninaitambua. Na mimi ni mwanzilishi wa kikundi ya wajane Kasarani Mwiki. Inaitwa God is Able Widows.
All right. Okay.
Nami kwa jina naitwa Rosi Ndunge Mutiga. Mi am a widow na niko na kikundi inaitwa Bethel Widows and Orphans, iko Kasarani, Santon, mahali panaitwa Santon, na niko na vikundi zingine kama Kitui, niko na kikundi Machakos, niko na kikundi Kithyoko, na niko na ingine iko Murang'a na Ithanga.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ningetaka pengine kujua ilifika mahali wapi hapo ukafeel ni kama ukahisi kwamba unataka kuwasaidia ama kuwaleta pamoja wajane wengine.
Wacha niseme wakati ule mzee wangu alifariki,
When was that?
ilikuwa 2008, sorry.
208. Okay.
Alipofariki mzee wangu nilipitia mambo magumu kama vile umesikia jina ni Rose Ndunge Mutiga, mimi ni Mkamba, nimeolewa Kikuyuni.
Okay.
So kulikuwa na mambo ambayo haikuenda sawa mpaka nikakaa kwetu nyumbani, kule nimetoka na niliweza kupitia mambo magumu na mazito. Na pale nilipopitia yale mambo magumu na mazito, kwa sababu mimi nimeokoka na mimi ni mhubiri wa Injili njema ya Yesu, nikaona yale mambo niliweza kupitia, nikawa natembelea widows wale wengine, nikiwatembelea na kuta wakiwa na shida, kama ni watoto wa shule hawasomi, wengine wamekosa hawana skalo kwa sababu nini yao, baba zao wamefariki. Nikaanza CBO kwanza. Nilipoanza ile CBO pale Kasarani ikaendelea kuinuka, lakini ya kwanza nilianza nyumbani, haikuweza kuendelea kwa sababu nyumbani mambo ikawa sio vile tena, na sasa nikama nyumbani nikakuja Nairobi, maana Nairobi haina mwenyewe.
It's true.
So nikakaa pale Nairobi, hapa Nairobi nikaanza kikundi, niko hapo Kasarani Santoni, na hapo chini kuna kijiji kinaitwa Kituamba. Sasa nilipotembea pale Kituamba, roho yangu ikanguzwa sana, kaona wamama ni positive na ni widows, watoto ni hao hawana, yani hawaendi shule. Nikanguzwa na ile jambo, nikaanza CBO, nikaita wamama, nikamwambia mimi nasikia kusukumwa na hili jambo, na wakakubali, nikaanza CBO na ikaendelea, na nashukuru Mungu wale watoto wanaendelea kusoma.
Okay. Okay. That's really good. Na pengine unaweza tuambia hata kueleza, unajua tueleza if you are in other parts of the country as well apart from Mwiki.
Nikiwa pale Mwiki nina vikundi. Nimesimamia, mimi mwenyewe nimezaliwa Mombasa.
Okay.
Niko na kikundi kutoka Mombasa. Kama hiyo mahali mtu amezaliwa huwa tunaanzisha kikundi pia.
Okay. Oh, mnaanza huko. Okay.
Tuna make sure hata kama tuko Nairobi unaanza mahali ulizaliwa pia. Juu hapo obvious kuna wajane pale. So nilianza Mombasa, kuna Mombasa kikundi, kuna kikundi Mwea Mbeere ambapo ndipo babangu aliponunua shamba. Sasa sisi ni Wakamba wa Mwea. Niko na kikundi Mwea na Embu. Niko na kikundi pia hapa Kasarani Mwiki ambapo ndio nilianzisha hiyo organization yangu God is Able Widows, na niko na vikundi pia all over.
Ah, okay.
Machakos pande inaitwa Ngelani nimeenda ingine inaitwa Muvutini, Makueni na Kitui pia nimeenda.
Experience yako ilikuwa vipi when you became a widow? What are some of the challenges that you went through that ilifanya Una hiyo njaa ya kuanzisha kikundi to support other widows?
So wakati mume wangu aliaga, that is 9 years ago, nikapitia changamoto nyingi sana kwa mikono ya in-laws wangu. Nilipata walinigeuka, wakanikataa, wakawa wanasema mimi ndio niliua bwanangu, na bwanangu alikufa tu through kugonjeka. So, and we used to be very close. Mnajua Wakisii wetu vile tunakuanga very close.
Yes.
So we used to be very close, tulikuwa tunakula pamoja vizuri, tuko pamoja. But suddenly wakati kifo kimetokea, they turned against me. Wakawa sasa ni kama wanataka kunihamisha kutoka katika ile nyumba ambayo ni ya bwanangu, ndio tulikuwa tunakaa pamoja. Because that was my husband for almost 21 years.
My God, 21 years.
21 years.
How do you say you don't know someone 29, 21 years?
21 years. Na niko na watoto wanne, na hao watoto wote ni wa bwanangu. Sina mtoto yule ambayo nilikuja. I was married by my husband customarily, na tukakuja pia tukatengeneza ndoa yetu vizuri na tukaoana vizuri, akalipa mahari. So mimi si ati ni mtu niliolewa Nairobi, mimi niliolewa kutoka nyumbani.
Unyumbani.
So after the 21 years tumeishi na bwanangu, shida imetokea, mume ameniacha. So instead of those in-laws supporting me, they turned against me. But intention yao ilikuwa ni ile kutunyang'anya whatever kile kidogo, because the whatever ile tuliachiwa was just the house tunaishi.
We want property.
So because hakuna kitu, I cannot say that mume wangu alikuwa na property ile nyumba tu tulikuwa tunaishi. So walikuwa wanataka nihame na watoto wanne,
Uende wapi?
na by that time, by the way, hata mtoto mdogo mwenye niliwachiwa alikuwa ananyonya. My youngest kid, a girl, and she's the only girl, alikuwa ananyonya. In fact, hata wakati baba yake aliaga, maziwa ilikatika because ile kushtuka nilishtuka na maziwa nayo ikastop. So instead of my in-laws supporting me, they turned against me, wakawa wanasema mimi ndio nimeua bwanangu. Wengine wakaenda mpaka waka create scenes, wakasema ati mimi, ati kuna mganga sijui amejitokeza akasema mimi ndio nilikuwa nimeattend kwenda ku, I mean, walikuwa wali scheme so many things.
Yeah.
They schemed so many things. Hata wakaanza kushikana na some security agencies yani kuniharass. So but having a child, mtoto yule mwenye ako na mwaka moja na nusu, the other one was 2.5 years, though the others walikuwa wakubwa kidogo. Nikaona sina baba na sina mama, I'm an orphan. Nikaona sasa lazima ning'ang'anie watoto wangu and I have to be ni keep awake.
It's true.
So ikanibidi nikakaa macho na nikasema sasa tutapambana na wao, whatever they were coming, the scheme wanakuja nayo, na mimi ninatafuta mbinu ya kupambana nao. In fact, wakati tulikuja kukutuka, tulikuja tukapata hata some of the money ile yenye ilikuwa iko account kwa ya mzee ilikuwa imeshatolewa through the ATM numbers walikuwa nayo, na hizo zingine walikuwa wameshachukua. So katika hiyo hali, but I really thank God kwa sababu my parents in law, my mother in law and my father in law, they were very close. And it was very unfortunate.
Ah, so it wasn't everyone, it was just the brothers and the sisters.
Yes. But the parents walikuwa wazuri sana. In fact, my mother-in-law loved my husband so much mpaka she even passed on kwa ile frustration ya kuangalia vile sasa mimi nimebaki na ninapigwa vita na wale watoto wake. So my mom in-law was so much frustrated mpaka akakuwa stressed mpaka she passed on 8 months after the death of my husband.
My God.
So nikabaki,
Was that something else? Hawakukuwekelea hiyo pia?
hiyo hawakuweza kuniwekelea, but they frustrated her because she was supporting me.
Oh my God. She was on your side.
Yes. Even my father-in-law, who is still there, he's being frustrated kwa sababu he's on my side.
Anakusupport.
So after that, wakang'ang'ana, tukapambana tu pamoja na wao hivyo mpaka at long last tumesimama, nimeng'ang'ana, ninaendelea. They hata nini, hata kutusupport, they never want to come near even us. Wakati walitoka ile vita ya kutaka kutunyang'anya ile nyumba ya bwana yangu, Walikuja sasa na mbinu nyingine ile ya kutu stigmatize. They were even coming to where we are staying. They don't come to the house, but they just come around to the estates. Na wanakuja wanaongea negatively, you know that the part that ile wanakuharibia jina. Huyo anakufa. That one is dying. Mnaona? Aliua bwana yake na ugonjwa. I mean, wanatafuta tu mbinu zote zile za kukuwekelea.
Yeah. And this happens a lot, especially ukiwa nyumbani.
Yes. Ndio.
And I don't know kama, wow.
So that is what they do. And then sasa ile kitu changamoto ambayo through hiyo changamoto yote, the challenges. There is a time I went to Nyamira, because that is where I come from, my husband's place. Nilikuwa nimeenda, tulikuwa, I had some documents mahali mzee wangu alikuwa anafanya kazi, nilikuwa nataka kwenda kuwa signed, ikuwe signed up. So I went there. Tukawekwa widows in a group by the DC then. Akatuambia, "Nyinyi widows wale wenye mko na complaints mkae that room." So when we were in that room, in fact I was the youngest. The other widows walikuwa ni wale wamama wazee wazee, and some of them hata walikuwa wanahamishwa kutoka kwa maboma zao. One of them even confessed to me, akaniambia yeye alikuwa amekubali akakuwa inherited. So wakati alikubali akakuwa inherited, her late husband alikuwa amemwacha na watoto watatu, na the inheritor, the brother in law, alikuwa amemzalisha watoto wawili. So the firstborn was a girl, the two other nini children walikuwa ni their boys. But huyu mama akafika point akaniambia wale watoto alizaa na bwana yake walikuwa, she didn't, hakuenda kuelewa ni nini ilifanyika. Those boys waligeuka tu suddenly wakaanza kukua mad, walikuwa mad. But hawa wenye alizaa na the brother in law wako vizuri, but they have ganged up with the brother in law, the father now who is the brother in law to that lady. Walikuwa wamegang up, sasa walikuwa wanafukuza huyu mama yao kutoka kwa boma na sasa wakimwambia, "Toa hawa wazimu wako kutoka hapa kwa boma." It's just very unfortunate by that time siku, hata simu hazikukuwa zimekuja. I never, yes.
Are these some of the things that actually made you start Rise Up Widows?
Yes, that is what made me start.
My goodness, it is.
Because that day nilitoka pale wakati nilikuwa fed up with what our widows wa Gusii walikuwa wanafukuzwa, and they are very old.
Wanabebwa aje, Yeah.
Eh?
Did you go through the same after Pastor?
Out of our story, I can get so many topics and answers to answer as I go back to my story.
Okay.
Huwa katika hii safari tuko na groups za widows. There are 20 classes and groups of widows, eh? Categories. Classes and categories, there are 20.
20. 20.
There are widowed, there are unwanted widow. There is a wedded widow, ambapo mimi ndio nina line hiyo sasa. Wedded tunamaanisha waliolewa kupitia kanisa. There is unwanted widow, ule mwenye umeolewa kwa ile boma lakini ulikuwa utakikani.
Oh, hata ukiolewa tu uko unatakikana.
Ulikuwa ile ya angeoa msichana mwenye tunataka, hatukuwa tunataka, lakini kwa vile kijana ameleta na kusema huyu ndiye bibi yangu, wazazi wanakubali tu, lakini it happens that bwana akaondoka, sasa akaingia kwa hiyo list.
Okay. Oh. Wacha sawa tu.
Haya, kuna mwingine anaitwa senior widow, she also belongs to that class kwa sababu ni senior na nini, si umri, 21 years experience ya widowhood, ako na experience kutuliko sisi.
Ni 21 years of marriage. That's a thing. Yes. Okay.
Mimi niko na 8 years, narudi hapo pia. Na kuna young na young widow ambapo tunaenda pia na miaka kuanzia day 1, day 2 mpaka 5 years, hao wanaitangwa young widows. Tutakuwa na siku nyingine ya kuwafundisha hiyo mambo. Nikirudi bado kwa klasi yangu, kwa story yangu, nilikuwa wedded vizuri sana kutoka Mombasa, vile ni harusi, nikaletwa Nairobi na mchungaji, tukaishi Nairobi.
Yes.
Sasa kuishi Nairobi, matunda ikaanza kuonekana, haka kasichana kameolewa, kameanza kuleta mwili. Ikafika wakati 9 months, Kenyatta Hospital. Kenyatta Hospital through, nikiwa hapo nimeenda kupata mtoto vizuri. Daktari akasema, tukaenda tukarequest daktari kwa sababu nilikuwa na previous zingine, watoto wawili nimepoteza.
Oh.
9 months inafika, naenda hospitali, narudi bila mtoto. Tukaenda tukarequest daktari, tungetaka mtutolee huu mtoto. Akasema ni sawa. Daktari akasema ndio, muje 2 weeks before siku ya mtoto ku. So through CS nikaingizwa hospitalini.
Mtoto akatolewa kijana, baba akaja akamuona akamwambia, akanambia tumepata mtoto wa kijana. Mimi nilikuwa ni sijisikii, niko pale, nikapelekwa kwa kitanda. Sasa yeye akaja akanisalamia, tukaongea, akatoka safarini akielekea Mwiki Kasarani, akapata accident hapo Kasarani. So aliweza kupata accident akakimbizwa hospitali hapo St Francis First Aid, akaletwa the same Kenyatta niko akiwa na hizo amewekwa, hawakuniambia na akapiga simu, lakini ilikatwa ikachukuliwa na wamama well wishers. Wakachukua wakaongea na mimi. Sasa wakija hospitali nauliza mzee ako wapi, wananiambia ameenda kuhubiri mahali. Sasa mimi nikarelax juu najua ni mchungaji. So ameenda kuhubiri we. So nikatulia, lakini kitu inaniambia hapana. Lakini kuna simu pia nilikuwa nimepigiwa na ikakatwa haraka. So mimi nikaendelea tu kulala kwa hospitali juu niko na zile, niko kwa hospitali. Wakamtoa hapo the same Kenyatta wakampeleka Kijabe Hospital kwenye alifanya operation. So tulimchukua, siku ikafika nikatoka hospitali, tukampeleka kwao tukampumzisha, nikaja Kasarani Mwiki. Kukaa Kasarani ndio hapo most of those who were visiting me in the house they were widows. Sasa out of hiyo kutembelewa hapo na wajane, nikiwa pale tu Mungu akanipea mind. Hawa mama wengi wanakuja ndio, lakini wengi ni wajane. Wanaambia pole, hata mimi nilikuwa kama wewe. Pole, hata mimi nilikuwa. Nikaanza ku account. Sasa saa hiyo machozi hata imekauka. Na wote wamekaa kwa kiti na wahesabu. So tukaendelea hata kesho yake, wengine wanakaa mpaka late hours, nalala na wao hivyo, tunakaa tunashinda. Mimi niko pale, sijui mtu Nairobi. Sasa out of that Mungu alinipea mind. Nikaona hawa mama nitawaregister, nianze na wao hapa kwa nyumba, nianze kuwaongelesha, tutiane nguvu tukiongea. So nikiangalia nikawa nashindwa. Hawa mama kwani wanakuja hapa kwangu kwa sababu ni kwa pasta, wanakuja kula chakula yangu ile nimebakishiwa, alafu ikiisha nilikuwa na uoga, father in law na mother in law wote watakuja na familia yao vile tu kawaida. Hata nilikuwa sijawahi, sijui hiyo wazo ilitoka wapi, ni Mungu tu. Nikapewa kwamba watakuja wanibebe na vitu zangu wanipeleke ushago, nikaishi huko. Na mimi sasa niko kwa ile klasi ya modern widow. Kuna modern widow pia.
Ushazoea Nairobi basi mtoto city.
Kuna modern widow. Ai, maisha ilikuwa ya Mombasani. Sasa kuja Nairobi sasa nikafikiri sasa na halafu harusi ndio hiyo. Maisha itakuwa kizungu. All of a sudden nikakuwa blackout. Lakini Mungu akanipea nguvu kuanzia pale, nikaanza nao wajane wangu, nikaregister kikundi, nikawatoa nje, nikawapeleka nje.
Yeah.
Tukaanza kuzungumza, tukaanza kushare, tukaanza merry go round, kutoa pesa, tukichanga tunanunua chakula tunashare, kama bado ya chakula tunashare, mafuta tunashare, hivyo. Tukaendelea mpaka tumeingia sasa kwa mambo ya serikali, kuingiana na hizi akina Uwezo Fund, Women Fund, tunaingilia, nikaanza kukimbia na naenda nauliza chifu maswali, ananiambia direction, naandikisha, naenda napewa pesa, nakuja tuna sign, tunachukua, tunajisaidia si wenyewe.
Yeah. Yeah. Bethel, ni vitu gani ambazo inafanya kusaidia hawa wajane?
Kwanza tumejaza hizi pesa za Uwezo na hii ya women na whatever, hizo pesa inatusaidia maana tunapopewa na serikali tunarudi tena, tuna walio na business kidogo kidogo inawainua, alafu wanarudisha kile kingine kupitia wale watoto tuko na wao, maana tuko na watoto wako university, tuko na watoto 8 wako university na tuko na watoto 6 wako college na tuko na watoto 26 wako nini, wako secondary school. Au wengine primary hatunguzani kwa sababu hapo ndio mambo yako. Lakini wale watoto tuko na wao, wale watoto tuko na wao wanakaa na maguardian. Saa zingine ni huyo shosho. Huyo shosho kule msichana wake aliolewa alikufa na bwanake akafa. Na huyu shosho huyu, wao watoto hakuna mahali wataenda, watakuja wapi? Watakuja pale kwa ule shosho.
Sure.
So tuko hivyo hii, katika wale watoto wako secondary school, namshukuru Mungu kwa sababu ya mheshimiwa MP wa Kasarani anaitwa Mercy Kaguya, ameweza kusimamia nini watoto wale hawajiwezi. Ameweza kupatia wale watoto hawajiwezi bursaries na wengine anawasomesha. Hakuna wengi amechukua anasomesha miaka 4. Anakuja anaona ile bursary ni hata akipewa 5,000 haitamsaidia kwa sababu yule mtoto akimaliza shule pale form 4 balance iko aje? So mtoto yule mtoto atakutoka pale. Alafu kuna pesa tunatoa kila mwisho wa mwezi 200 200. Hii 200 ni yetu tu, tunagawana, tuna kama kuna business kidogo unaongezea.
Inaongezea.
So tukienda kule kwingine, wale wengine wako nje, tunaenda tunauliza, maana wao ni registered, tunawaambia anzeni hivi na hivi na hivi na mtafaulu.
Okay.
Alafu tunawaongoza kuwaonyesha ya kwamba ni vizuri mfanye nini, mwanze Kitu ya kwanza ni vizuri mjaze hizi pesa za serikali mahali ziko watoto wasome.
So mahali tupo leo, it's a platform yenye tunaweza spread information. Ndio through your stories, we now know what people go through, and probably we've had it elsewhere through our relatives or we've seen our neighbors. But what can we do? What message is it? What message is there from you to our watu wa huko nyumbani? Huo mtu mwenye anaona pengine mimi niko na mume wangu, mimi niko sawa, shauri ya wale wengine. But you said something very important. As long as you're married, you are a candidate. You are a candidate. You can be a widow, you can be a widower. But we need to know how to treat these people when that happens, because it could be you, it could be me. So message yenyu kwa Wakenya ingekuwa nini? Tufanyeje? What can we change?
Kile ambacho tunataka kuambia society na community, kama huwezi kusaidia mjane, tafadhali mwache, mwachilie, mpatie nafasi, mpatie nafasi ang'ang'ane, alee watoto wake. Mjane ujitunze na usitoke katika uwepo wa Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia mjane, Mungu ndiye mume kwa wajane na pia ni baba kwa mayatima.
It's true. Yeah. Yeah.
Usitoke katika uwepo wa Mungu.
Tayari tushapitisha bill kwa parliament. Tumepeana bungeni 2016, tulipasa our bill, lakini haijakaguliwa ikapitishwa bado, ndio iweze kutetea mjane. Baadhi ya vitu zenye tumewafundisha kama vile mama akiaga hufai kupokonywa watoto wako ukae nao, especially pande ya Western, unanyang'anywa, unafukuzwa kwa boma, hufai kuwa pale, watoto wako hawana rights ya kujiita na baba yao na mama yao.
Wajane walio pale nje, kuna jambo moja nitakuambia ya kwamba muingie kanisani. Na unapoingia kanisani, funza watoto wako neno la Mungu. Kile kingine, ukikaa kwa nyumba, kwa mboma peke yako ama nyumba kwa peke yako, hautaweza kusaidika. Mkiwa pale, chukueni wajane na mkae pamoja. Kile kingine naweza sema ni ya kwamba mapastors kanisani, tafadhalini tunawasihi wale wajane mko nao kanisani washikeni sana. Ninapomalizia, acha ninene hii moja tu. Iko Psalms 125 inasema ya kwamba wanaomtumaini Mungu wao ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika, watakaa milele. Kwa hivyo wewe mjane, mtumaini Mungu wako.